Naam, habari zenu wanafamilia Mbonde TV. Naam, leo naleta utabiri juu ya mechi ya watani wa jadi itayofanyika tarehe 19 mwezi huu wa 10. Unajua nani atafungwa? Sasa pita na hiki ambacho mimi nitakisema na hakika utakuja kunikumbuka. Mechi itakuwa ni ngumu. Ni mechi itakuwa ni ngumu hususani kwa upande wa Simba itakuwa ni ngumu, lakini kwa upande wa Yanga itakuwa mechi ambayo ni nyepesi. Kwa hiyo katika utabiri wa magoli, magoli yatapatikana kwa Yanga si chini ya magoli mawili ambayo yatapatikana. Kwa hiyo kwa mimi hapo ninavyoona, Yanga itashinda tena kwa mara nyingine, itaendelea na ubabe wake na mfululizo wa kipigo kama kawaida. Naomba save hii message, ipo siku utakuja kuikumbuka baada ya hiyo mechi kupita, utasema kwamba huyu jamaa au huyu mtu alisema ni kweli. Ukiachilia mbali kwamba labda mtu anaweza akasema huyu bwana ni Yanga, huyu anayependelea ndio maana anaisemea. Hapana. Hapana, kwa sababu hata kuja kuangalia katika kikosi cha wachezaji Simba ana kikosi kizuri, ana wachezaji wazuri, ndio changamoto. Lakini katika upande wa Yanga unavyoona ana kikosi kipana na wachezaji wote wazuri. Ndani yake kuna Pacome, kuna Chama, kuna Aziz Ki, kuna Maxi Mpia Nzengeli. Angalia wachezaji hao kibao. Pia vile kuna Dube ambaye anawaumiza sana Simba. Sasa kwa Simba pale unahitaji mchezaji gani pale? Kwa Simba bado. Ndio maana hata mechi ya juzi kabisa alocheza alotoka sare ya goli 2-2, maana yake walibebwa, lakini walikuwa walishafungwa. Kwa hiyo kwa utabiri hapo mimi ninavyoona Simba anafungwa tena si chini ya goli 2. Naomba save hii message. Tukutane tarehe 19 baada ya kupita mechi.